Tunaomba kujua ajira mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, majibu ambayo yametolewa yanaridhisha kwa sababu ndio tulioona kwenye mabango. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja hii ina mambo mazito sana. Na mimi nataka niseme kupitia baraza hili. Ni juzi tumemwona Katibu Mkuu Wizara ya Utumishi akizungumzia habari ya kutokuzuiwa kwa uhamisho wa watumishi ndani ya nchi hii, kwamba mtumishi yoyote anapoomba uhamisho asizuiwe kuhama. Sasa changamoto inakuja kwa wilaya ya Kiteto. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa nafasi za ajira zikitoka, tunapenda kuajiri watu kutoka nje ya wilaya, kwa maana ya kwamba walioko Kiteto hawana sifa za kuajiriwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia matangazo ya nafasi hizi 27, nina hakika wana Kiteto wako zaidi ya mara 10 ya idadi ambayo imetangazwa ajira kwa sifa ambazo zimebandikwa. Ombi langu Mheshimiwa Mwenyekiti, iko kamati ndogo kabla ya kikao, kabla bodi ya ajira haijakaa kufanya usaili, iko kamati ndogo, nadhani kama sio ya watu watatu, ya watu wanne, ambayo inafanya kazi ya kuchuja majina ya watu walioomba nafasi za ajira, kisha inapelekwa kwenye bodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina mashaka na kamati hiyo ndogo, na nadhani kwa sababu ni wakati mwafaka na tumepata fursa ya kusema kamati hiyo kama ipo na bado inafanya ile biashara iliyokuwa ikifanya miaka yote, kwa hii sasa wasijaribu. Wasijaribu kabisa. Kama wana ndugu zao waambie waende kwenye halmashauri za wilaya hizo wanazoishi. Tunahitaji kuona wanakiteto ambao hawatahitaji kuomba uhamisho wanaletwa majina yao kwenye bodi ya ajira. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wote ambao wameomba ajira hii, awe amepitishwa awe hajapitishwa, tunaomba majina hayo yote uletewe wewe na madiwani, tupate nakala ya waombaji wote ikionyesha anatoka wapi, shule ya msingi alisoma wapi, na majina ambayo yamechujwa yamepelekwa kwenye bodi nayo tuione kwa uhalisia kwa namna hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili mwaka huu hatutaki kufanya ajizi baraza la madiwani. Hatutaki kufanya ajizi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Akishapunguza jazba, kuna vitu vingine havitakiwi yeye kutolea maelekezo. Kuna vitu vingine viko vinafuata taratibu, kanuni na sheria. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti akiwa anayasema vile kama anavyosema, inaweza ikaleta picha nyingine ambayo sio mzuri. Sasa ukishaanza kuituhumu tu kamati inayo shortlist tayari, hilo nalo sio zuri.